Hivi umeshakaa kwa makini ukachunguza mazingira ambayo yanakuzunguka kwamba nobody care about your existence. Yani hakuna mtu anajali kama upo au kama kesho hautakuwepo. In real sense hakuna. Kuna muda hata mama mwenyewe huwa anatamani kuitoa hiyo mimba, japo ukitoa mama yako hakuna tena mwingine ambaye anajali your existence here. So kitu muhimu ni kujipa self love. Self love is a great love above all. Yaani kama kuna zawadi unaweza ukajipa maishani mwako ni kujipenda wewe. Jamani, it's not selfishness. Sio ubinafsi mtu kujipenda. Kujipenda wewe kutakufundisha kuwapenda wengine effortlessly bila kutumia nguvu kabisa. Jipende. Train yourself to love yourself first kabla hujampenda mtu mwingine yote, kabla hujadondosha moyo wako popote au kivyovyote, jipende kwanza. Be your first priority. Utanishukuru baadaye. Na eti hipi hizi picha za kwenye simu ambazo tuna delete au SMS huwa zinaenda wapi? I was just curious. Sijapata jibu la maana bado. Anyway, leo nataka kuzungumzia kuhusiana na siri za maji, siri tatu za maji. Sawa eh? Kwa sababu nikiangalia kwenye maandiko, mfano kwenye Qur'ani 21:30 inasema na tumeyafanya kutoka katika maji kila kitu hai. Yaani na tumejalia uhai, tumejalia maji katika kila kitu kilicho hai. Sawa? Kwa unaweza kuona kwamba maji ndio kiini cha uhai. Lakini pia Bible Mwanzo 1:20 inasema Mungu akasema maji na yaijae kwa wingi viumbe hai. So unaweza kuona kwamba viumbe wa kwanza walitoka kwenye maji, ikionyesha kwamba maji ni kitovu cha uhai. Jamani, binadamu sisi tulikuwa viumbe wa mwisho kuumbwa. Yaani baada ya Mungu kuumba kila kitu, we are the last beings here. Kwa like the boss, unajua eh? Boss anakuja kila kitu kikiwa tayari kimekamilika. That is who we are. Tulifika hapa tukikuta kila kitu kiko ready. Sawa? Haijalishi tulishushwa from there. Anyway, hiyo ni history upande wa pili, ila tuliumbwa baada ya kila kitu kuwa tayari. Lakini that is not my case today. Leo nataka kuzungumzia kuhusiana na faida kuu tatu za maji na siri ambazo maji imebeba. Hapa siendi kutaja sifa za maji, naenda kutaja siri za maji. Siri. Siri haisemwi, ila leo nitaisema. Siri tatu za maji. Siri ya kwanza, maji kama maji ni conductor. Maji yanaendesha nishati. Maji yana drive energy, wapendwa. Maji yana carry vibration. Maji yanapokea mawazo yako, maji yanapokea affirmations zako, yanapokea maneno yako na yanabeba na yanasafirisha to the point ambayo utakuwa umeielekeza au umeituma. Sawa? Na hiyo imekubalika kimaandiko kote kama ambavyo umeona hapo mwanzo kwamba maji ni chanzo cha uhai. Kwa hiyo maji yanabeba chembechembe zote za uhai, na ukiinuia mabaya itakuwa mabaya, ukiinuia mazuri utaambulia mazuri. Lakini pia maji yanabeba kumbukumbu. Maji yana memory jamani. Maji yanabeba memory. Kuna utafiti ulifanywa na Dr. Masaru Emoto ulionyesha kwamba ukiambia maji maneno mazuri kama vile nakupenda maji ama maji wewe ni mzuri, basi yale maji una uwezo kuya freeze kwa under microscope ukaona kwamba ame create something beautiful. Na kinyume chake ni kwamba ukiambia maneno mabaya yale maji yana uwezo ku create picha mbaya iliyobeba hofu, iliyobeba ubaya. Kwa hiyo maji yana carry memory. Usiyazungumzie au usiyasogelee maji kwa ubaya, yatabeba ile nishati ya ubaya, na kama unaenda kuyaoga au kuyanywa utaambulia. Kitu kingine, maji yanaweza kuundwa. Yani you can carry the pure water na unaweza kuyashape na kuyaunda kwa namna vile unataka wewe. Kwa nini? Yaani unaweza kutumia maji kama chombo cha kufanyia manifestation, kwa kusema affirmation nzuri, kwa pure intention. What do you need? Unataka kusema nini na maji? Yaambie yale maji. Sawa? Maji yanabeba kumbukumbu zako, Na ukiyanuia vizuri, ukitaka kuoga au kunywa, benefits utazipata, kwa sababu maji ni chanzo cha uhai. We are 70% maji. Kwa unaweza kuona namna gani miili yetu inaendeshwa na uhai ambao ni maji. Kwa hiyo hayatakosea, either uyanywe, either ujipake, either uoge. Kama umeweka affirmation nzuri, dua nzuri, maji ni reflective, yata reflect unachokiambia, na ni receptive, yatapokea na yatakufikishia. Kwa hiyo ni vizuri sana kuyazungumzia maji, maneno ya uponyaji, dua, kufanyia manifestation. You want to talk about something good, talk it over the water na yata receive exactly kile ambacho umeambia. Lakini hapa kuna level za imani. Unaamini kiasi gani kwamba it can be done, na ndio maana inaweza kuwa into existence. Your mind creates what is